Hata saba hizi ni za kupinga pia ukatili wa kijinsia kama hivyo. Hizi unaweza ukasema Paulina Gekul acha ukatili wa kijinsia. Mambo inakuwa inaenda hivyo. Yaani hizi ni za kupinga ukatili wa kijinsia.
Hiyo imekaaje hiyo Paulina, irudie tena.
Hizi zinaitwa tai saba baba, zinaitwa Paulina Gekul acha ukatili wa kijinsia. Kwisha.
Ya Dangote imekaaje?
Ya Dangote imekaa ewe Dangote baba la baba nenda kwa amani. Kwisha. Kimtindo tu wenyewe.
Turudie hiyo ya Dangote hiyo mwanangu.
Unamwambia ewe Dangote baba la baba nenda kwa amani. Imeisha hiyo mbaba.
Shie, kama unavyoona tunaingia kitaa fulani hivi cha Sanawari Bongonyo. Tunasikia pia wanetu wa Chuga Comedy wameweka kambi kipande hichi. Ishi kubwa ni kupinga matukio ya kikatili ambayo yanafanyika ndani ya asili. Hii ni Kiswahili TV, tunakinukisha kutokea makao makuu ya hip hop, the finest, jiji la matajiri, Tanzanite na utalii. Jina langu mimi naitwa Deco B. Mic iliyoshika imeandikwa Kiswahili TV. Twenzetu pia tukabonge nao tujue harakati yao imekaakaaje pia, au vipi? Niko zangu Bongonyo na niko na Chuga Boy kutokea Chuga Comedy. Chuga Boy ni aje?
Mzuka la ade bablide.
Life la Chuga Comedy linaenda mzee.
Tunasororoka hivyo hivyo mwendo wa ngiri jana blesigi.
Wanabongaje?
Ni mzuka sana ise. Ni marlanya pepero stenya tenyano panganga baba yangu.
Kwanza niambie hii nini mzee, mbona ni aje tena mnaturudisha
Hatuwarudishi, tunawakumbusha kwamba Chalia alifanya vitendo vya kikatili ambavyo hata sisi hatuvikubali. Yaani hata shetani yenyewe akisikia anasema Yesu wangu ni kisanga. Kwa hiyo ni mbaya tu, kwa tunawakumbusha kwamba watu hii haikuwa mzuka kabisa.
Na haya mabango hapa unafanya nini? Maana mimi nilipata taarifa kama mmeweka kambi hapa kimtindo, afu mbona uko mwenyewe?
Hapa nimekaa ninakaa ni kambi ya siku 7 ya kupinga ukatili wa jinsia na ukatili dhidi ya maraia. Kwanza ukatili aliofanya Dangote huyu Tonya, na ukatili mwingine amefanya huyu dada anaitwa Paulina Gekul huyu.
Tuanze na huyu Dangote. Hii hapa ni inamaanisha mnaenda kumzika tena au ni
Yani tunaonyesha kwamba adhabu ya adhabu, yani wewe ukifanya ukatili adhabu yake ni kifo.
Okay.
Ukifanya ukatili kama sio jela basi ni kifo. Matukio kama hayo ya mauaji aliyofanya utalii mwisho wake ndo msalabani hivyo kimtindo.
Huyu chali uliumia kiasi gani kwa matukio aliyokuwa anafanya?
So niliumia tu baba yangu, yani nilikuwa natamani hata nimkamate yenyewe nikaanzishaga hadi patrol yani. Sema waliniwahi. Mimi nilikuwa nataka nimshike yenyewe. Ningemshika huyu tungempika kama mchuzi.
Anatembea na mabeto huyu chali.
Sasa mabeto si ya kukatia manyanya mjomba wangu, afu anakuja kutumia yeye vibaya. Hii ni Chuga, mabeto si hatunaga tena ise. Kwa hiyo Chalia alifanya kitendo cha ambacho sio cha kiungwana. So unaona sasa tena mpaka sijui anasema huko huko kuzimu. Maana haendi motoni, haendi mbinguni, huo ni motoni.
Huyu ni anaenda kuchomwa.
Wewe tumeshapiga simu huko, tumeagiza mafoili shazi, tumetuma kuni pia kama rambirambi zetu huko kuzimu. Tumetuma kuni za kutosha, mkaa, akachomwe kule mzee taratibu.
Tukio gani kutoka kwake lilikuzoofisha sana na ulijisikia vibaya sana? Maana alikuwa na matukio mengi.
Unajua machalia Chuga sisi yenyewe hatunaga mama, hatunaga sasa hivi, yani hamna mavurugu Chuga, Chuga ni amani sasa hivi. Watu tunatafuta mariziki yetu, afu anakuja anaua machalia, anakuja anaua wakina mama, anakuja anaua watu wasiokuwa na hatia, vitu ni mbaya sana. Unasikia? Sisi ni wanaharakati wa amani kabisa, yani tunapinga mavitu maukatili, maana huu ni ukatili tu mjomba wangu.
Huwa amewachafulia jina lenu kiasi gani? Maana mimi nachojua Chuga Comedy mabeto yani uaga hamna yani. Kwa hiyo inabidi maraia waeleweshe kuwa bana, hii sio mapigo hii.
Yani kwanza yule hakuwa chalia Chuga labda kiasi kwamba yani Yani hakuwa chalia ambaye yeye anatambulika kwamba ni chalia Chuga.
Sio mchuga yule.
Kwa hiyo ni mtu tu ambaye ametokea basi Arusha, amekuja kuamua kufanya mavitu yake ya ajabu, na sisi tukaona basi isiwe shida, sisi tusimame na jamii kuonyesha kwamba hivi vitu sio vya kwetu, yani hivi vitu hatuhusiki navyo kabisa yani. Baba yangu.
Bango lingine naona hapa limeandikoje hili nalo? Mbona yako shazi hapa?
Huyu hii imeandikwa Paulina Gekul ni Dangote mtupu. Yani Paulina Gekul ni Dangote mtupu.
Imeandikwa
Yani hafai na ukatili hauna nafasi kwenye Tanzania ni ukatili hauna nafasi mzee wangu.
Au maza naye ametisha kinyama.
Huyu naye ni yani ndo Dangote mtupu sasa. Huyu ni Dangote mtupu, sema tu yeye ni vile yeye alikuwa ana cheo na vitu kama hivyo. Kwa sababu gani huwezi kumfanyia mtu binadamu kabisa vitendo vya kikatili kiasi hicho ase? Unaingiza chupa sehemu za siri ndugu wangu ase. Kwanza hata wewe wenyewe tulitakiwa tugaiwe sisi kama machalia Chuga nini yeye atueleze vizuri, yani aje akae hapa kambini, so unaona mama yeye magereza ni nyingi. Aje akae hapa kambini afu tumuonyeshe.
Kwa hiyo ni Dangote yenyewe ingenyako ingeletwa huku.
Dangote tulikuwa tunamleta hapa tumpike aise. Ila sasa matukio kama haya hayafai kwenye jamii yetu. Yaani si yenyewe ni wastaarabu kinyama, afu ni Tanzania nchi yetu, si unaelewa tena inaongozwa na Mama Samia. Amnaga mambo za ajabu ajabu, afu watu wanakuja kuleta matukio kama haya. Yaani huyo alikuwa ni kiongozi alafu anashindwa kusimama kama kiongozi, anaenda kukua kama mhalifu yani, na ni vitu ambavyo haviko kabisa aise.
Matukio kama haya pia ambao asilimia kubwa yanafanywa na machalii yanapunguza credit gani kwa Chuga Comedy, machalii wa Chuga?
Ni watu sasa wanaona kama wote sisi ni wale wale, yani wote sisi ni yeye, ni matapeli, wote ni wauaji, wote ni wa makatili. Kumbe ni vitu tofauti kabisa. Sisi ni watu ambao kiasi fulani tumemshikaga Mwenyezi Mungu, afu hatunaga hizo pigo za ajabu za hivi za kuja kupigana mabeto, za kuja kufanya vitu kama alivyofanya huyu. Alikuwa sijui ni naibu waziri wa katiba na sheria. Haifai kabisa, ni mjomba wangu.
Lingine hapa bando lingine naona limeandikwa tunalaani vikali vitendo vya kishetani alivyovifanya
Vya kishetani Gekul
Paulina Gekul. Sheria ifanyeje?
itende haki, sheria itende haki, mzee baba.
Sheria itende haki.
Yaani hili linasema tunalaani vikali vitendo alivyofanya vya kishetani alivyovifanya Paulina Gekul, sheria itende haki mzee baba. Aizi hilo sio jambo la kulinyamazia mzee. Hiyo ni jambo la kumshikia, ashikiwe brush kooni mzee.
Huyu inatakiwa apewe adhabu gani?
Ameze brush.
Ameze?
Ameze brush mzee, ile ya kusugulia miguu ile. Ameze au amezeshwe jiwe. Maana huyu ni shetani tu, huyu ni kama Dangote, yani watu tu ni wanamstiri mstiri, sio aliyekuwa waziri wa katiba na sheria, alikuwa naibu waziri sijui wa katiba na sheria. Hamna, huyu ni Dangote huyu. Huyu ni shetani. Na yeye ana staili yenyewe tumpike.
Si ndio eh? Chuga Comedy, mbali na matukio pia ambayo yamekuwa ni mengi sana kwenye game lenu pia, mnafanya harakati gani tofauti na kukaa kambini kama hivi kuhakikisha pia mnahamasisha matukio kama haya kupungua, kwa sababu nyie pia ni icon, mnafuatiliwa sana kwenye mitandao?
Sisi yenyewe ni mabalozi wazuri kabisa wa mambo ya kijamii.
Okay.
Ukiangalia katika hii kwa mfano mradi wa Mtakuwa, kuzuia unyanyasaji wa kijinsia, si ndio? Tunapiga pia vita madawa kulevya, kama kawaida tu yenyewe tunalisongesha. Pia tunapiga vita yani matukio yote ambayo yanahusu jamii ambayo hayaendani kwenye maadili yetu, si tunapigana nao vita kinyama yani.
Dangote ni mwanaume, Paulina Gekul ni mwanamke, si ndio? Mfano tuwashumu hao wote walikuwa machali wa Chuga Comedy. Tukianza na Dangote kabisa. Pale Boo pale baada ya kusadikika amefanya tukio kama hilo, ingepewa adhabu gani?
Yule kwanza ni sijui, sidhani kama hata angefikisha ile idadi ya watu, sijui anachoma visu huku, anachoma visu huku. Yaani yule tu siku hiyo tumembahatisha ameshika kisu, angetuambia mzee baba. Yaani angetuambia, angemeza gunzi mzee. Si hatuna mbili. Yaani hatuna mbili kwenye moja kabisa, yule tungemmezesha gunzi, angemeza yeye na limkabe. Kwa sababu gani? Unajua ukimwangalia mtu leo amefanya hivi, kesho atakuja afanye vingine. Kwa watu walimwangalia Dangote anafanya yeye, mtaani watu wakachukulia tu ni simple, si ameua mmoja akaja akaua wa pili, umesikia? Kwa sisi haturuhusu hata mtu hata atishiwe amani. Yaani yenyewe kumtishia mtu amani yenyewe, si tunadili na wewe kiroho mbaya, yani tunakusimama na wewe. Ikiwezekana na unameza moto. Kwisha mzee baba.
Huyo Mamilo Paulina Gekul
Sasa si mbaya yenyewe ase.
ingekuwa ni manzi ya ara pale anachili pale Chuga Comedy, ingepigwa 70 hizo zingekuwaje?
So 70 tu huyo. Yaani wewe kwanza tungemsendi jela huyo.
Huo tungewapa serikali. Kwanza yenyewe tunamshukuru Mwenyezi Mungu, jeshi la polisi ya Arusha wanafanya kazi nzuri na ni wanatusikiliza sana yenyewe. Wanatusikiliza sana na wanafanya kazi nzuri kiasi kwamba ni wanapambana na hiki kitu kiasi kwamba ni sisi tungesema tu sasa huyo amefanya hii 1 2 3 alikuwa ni ndani moja kwa moja. Yaani wewe hata si unajua si na mama watu wapige wa mama, lakini ataenda akajitetee huko. Ni sisi hatuhangaiki na wewe. Kajitetee huko, karushe ndege pale Kisongo. Si alikuwa anataka awe rubani, akarushe ndege kule mzee. Kuisha yenyewe.
Fresh. Turudi kwenye upande wa mavazi yako. Chuga Comedy mnatumia ubunifu gani kuhakikisha mnatengeneza mavazi kama haya?
Yani ni idea tu ambazo Mwenyezi Mungu ametubarikigi yenyewe. Tunafanya vitu kama hivi. So unaona yenyewe kama hapa yeye tumependeza. Nimekula tai saba hapa kimtindo. Nimekula dog dog. Hii inaitwa mapacha dog dog.
Mapacha dog dog.
Mapacha dog dog, yani ni mapacha, si unaona yenyewe. Ukazaliwa Amerika, huyo amezaliwa Sudani, ni mapacha dog dog. Hapa chini tumekula ni inaitwa mwendo wa ngiri. Hii ni tairi inaitwa mwendo wa ngiri. Yani hii ni inakufanya wewe usororoe speed, mwendo wa ngiri. Kiasi kwamba hii si unaona ukiunganisha hivi. Ngoja nikuonyeshe babangu. Ukiunganisha hivi inakuwa ni moja hii. Ni tairi moja hii. Kwa hiyo hapo mjomba wangu ni unabiringita tu mwendo wa ngiri, haupo. Kuisha yenyewe.
Kwa nini tai saba?
Tai saba hizi ni za kupinga pia ukatili wa kijinsia kama hivyo. Hizi unaweza kusema Paulina Gekul acha ukatili wa kijinsia. Mambo inakuwa inaenda hivyo. Yaani hizi ni za kupinga ukatili wa kijinsia
Hiyo imekaaje hiyo Paulina, irudie tena.
Hizi zinaitwa tai saba baba, zinaitwa Paulina Gekul acha ukatili wa kijinsia. Kwisha.
Ya Dangote imekaaje?
Ya Dangote imekaa ewe Dangote baba la baba nenda kwa amani, kwisha. Kimtindo tu wenyewe.
Turudie hiyo ya Dangote hiyo mwanangu.
Unamwambia ewe Dangote baba la baba nenda kwa amani. Imeisha hiyo mbaba.
Hakika kubwa, ubunifu wa kutosha.
Yaani hii inaitwa tai saba hii, hatuwaone huruma.
Ina maana hii kitu machule imekuwa ni mingi mpaka inachorewa ina designiwa, yani haitakiwi kabisa hiyo boo kule.
Nikwambie kitu mzee baba. Jamii hakuna nafasi ya ukatili wa kijinsia kwenye jamii yetu. Au ukatili wowote ule, hata kama sio wa kijinsia, sasa si ukatili tu umeamua uue, si ukatili huo. Hauna nafasi kwenye jamii yetu. Narudia tena hiyo, Watanzania msikilade yenyewe. Ukatili wa kijinsia au ukatili wowote ule hauna nafasi kwenye jamii yetu. Watu kama wakina Paulina Gekul ni wakina Dangote. Watu kama wakina Dangote ni wakina Paulina Gekul. Mtu anachukua chupa anaingiza fiade, sema mzee, hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya wenyewe, hiyo ni mbaya. Au unasemaje mzee baba?
Mbaya.
Ni mbaya tu. Kuingiza tu mdomoni yenyewe ifike robo huwezi. Alafu mtu anaenda kuingiza fiade mzee, wewe tuta au tupewe tu kidogo.
Hayo mabaireti hapo na
Hizi baireti zinaitwa mgongo wa tembo. Yaani tumepaua mgongo wa tembo kifyade yenyewe, mambo yanakaa ni safi. Lakini pia ina maana yake. Ina maana yake wewe kama ni mweusi ni mweusi tu, wewe kama ni mwekundu ni mwekundu tu. Si tutakuzumu. Una tabia chafu ni tabia chafu, una tabia nzuri tabia nzuri, imeisha hiyo mzee baba.
kwenye hapo umetumia kama shilingi ngapi kwa kila kitu hapo ulivyovaa?
Sasa hela hapo sasa ndo hapo sasa ndo pale unataka TRA wanifuate yenyewe kimsala msala yenyewe. Hapa tai moja ni shilingi 2,800,000. Tai moja shilingi 2,200,000 yenyewe. Hawa mapacha hawa mzee unawaagiza hawa, unawaagiza tena brandi ni kubwa baba la baba hii. Ukiwachanganya wote hapa ni kama 4,600,000. Tairi hiyo si unajua bei ya tairi mpya dukani? Kaulize wewe bei ya tairi. Hapa kwenye mpauo hapa mzee tunavaga kitofauti kinyama. Ni 60,000 huku 60,000 huku. Mambo imekaa.
Gharama ya kupaua huo mpauo bei gani?
Mzee baba hapa kwanza ni decoration imefanyika ya hatari yani. Huku maana ikinyeshaga huku ndo inamwaga maji sana kwa wamepaua kinamna kimtindo yani. Si unaona yeye imekaa kama F yade. Kwisha yenyewe.
Yeah, ndugu mpenzi mtazamaji wa Kiswahili TV, kama unavyoona nipo kambini na Chuga Comedy pia wamehakikisha wanaweka kambi maeneo haya pia Sanawari Bongonyo kuhakikisha pia matendo matukio ya kikatili ndani ya Arusha asili wanakuwa wanayapinga kidesign, maana hao wenyewe ni icon pia wako fresh pia. Neno la mwisho kabisa kwa mashabiki zenu wa Chuga Comedy, Wanakutazama kupitia Kiswahili TV.
Tunawaambia tu mashabiki wa Chuga Comedy waendelee kutufuatilia sisi, Arade, Alade, Mzukade ni Fulude. Tufuatilieni, sisi tuna mavitu makali, yani mamtindo ni kama yote mzee. Unataka kucheka, unataka kufanyaje, sisi hawa hapa. Na kingine zaidi ni kwamba sisi tunapatikana kwenye platform zote kama Chuga Comedy, YouTube, Instagram, Facebook, kote chafua baba na baba, sisi tukogo wenyewe duniani tuko. Fanya hivyo haraka. Na ukatili wa kijinsia hauna nafasi mjomba kwenye hii dunia yetu. Hauna nafasi kwenye hii dunia ile mzee, tutakukili kwisha yenyewe alo.
Sio kama kina Dangote wengine.
Tuonyeshe, yani si tupewe hiyo hiyo zamana tupewe.
Unawafikishia ujumbe gani kama Chuga Comedy?
Nyie ambaye mna vijana wa Arusha ambao mnataka muwe na tabia kama za Dangote, tukikushika. Au kwanza polisi tu, polisi wakikushika, achilia sisi sasa tukushike. Au polisi tu wenyewe wakikushika. Ni mbaya yenyewe. Unakojoa ukinya. Yaani unachagua. Unakojoa ukinya au unye ukikojoa, kuisha yenyewe.